Emwahumbi, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanamume mmoja David Kasui kuuawa na fahali. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, mwenda zake mwenye umri wa miaka 49 alipigwa teke na fahali huyo alipokuwa akijaribu kumfunga kwenye mti. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya hospitali kuu ya Kakamega ukisubiri upasuaji. Haya yanajiri wiki chache tu baada ya mfanyikazi wa seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale kuuawa na fahali.
Mimi nimemwona tu na ng'ombe huko juu, kama ng'ombe zinamkimbiza kama wako wawili. Kutoka huko akarudi hapa na ng'ombe. Sasa mimi kufika kwangu ni hapa chini. Kutoka nje nikaona shemeji yangu mdogo amembeba, amesimama naye kwa mlango na anaitana, "Endeni mtafute pikipiki." Mimi ndio nimetoka huko chini mbio nikakuja nikafungua mlango, mtu hakukuweko. Tukamlalisha kwa kiti tukapata ameenda. Amekuwa mzima kama anatembea kwa njia kama ako na ng'ombe. Na akarudi hapa na sasa kufika hapa sijui chenye iliendelea. Niliona tu kama wamembeba, wamesimama naye kwa mlango.
Na alikuwa nafurutana na ng'ombe yenye ilikuwa nataka kuruka, alafu akakuja akafunga hiyo ng'ombe tena akafunga ile ndume tena akakuja akafungua hii ndume ikaanza kurukia hii.
Tulikuja tukathibitisha mahali penye alikuwa ameanguka, tukaangalia na umbali wenye ng'ombe ilikuwa, alianguka tu na akazimia. Ilikuwa inataka kurukisha, na maana ya kuita huyo ndugu yake ni kwamba wakuje wasaidiane waifunge. Kwa hivyo hawakuweza kuifikia ile.
Kwingineko ni kuwa viongozi wa Azimio One.